Na wakati nchi yetu ikitimiza miaka 60 ya uhuru wake, mambo makubwa tumeweza kupata au mafanikio makubwa tumeweza kupata. Na naomba niyataje machache kutokana na muda, lakini la kwanza, nchi yetu ni kati ya nchi 10 za Afrika uchumi wao unaokuwa kwa kasi. Lakini pia tumeweza kuwa na utulivu wa mfumuko wa bei na utulivu wa thamani ya pesa yetu ikilinganishwa na fedha za nchi nyingine. Lakini la pili, tumeona pia maendeleo kwenye au viashiria vya maendeleo kwenye maendeleo ya mtu. Kwa mfano, tumeweza kupunguza kiwango cha umaskini kutoka asilimia 28.6 mwaka 2015 hadi 26.2 mwaka jana 2020. Hii ni hatua kubwa. Lakini pia kwenye kiwango cha Human Index tumepungua kutoka 0.37, tumepanda kutoka 0.37 mwaka 90 na tumefikia 0.52 mwaka 2018. Lakini tumeweza kuongeza uhai wa mtu kutoka miaka 50, tulikuwa tukiambiwa miaka ile, hadi miaka 66 sasa. Kwa hiyo sisi ambao tuko kwenye 60 60 bado tuna tamaa ya kusonga mbele, na pengine kwa uwezo wa Mungu tukapata mengi zaidi, kwa sababu hali ya maisha yanazidi kuwa bora zaidi kila kukicha. Lakini kubwa zaidi, tumeweza kuingia kwenye uchumi wa kati mwaka jana Julai 2020, na tutaendelea kuhakikisha kwamba sera zetu tunazozitekeleza zinakwenda kukuza zaidi uchumi wetu ili tusirudi kile kiwango ambacho tumefikia. Lakini pia mipango yetu ya miaka 5 na yenyewe inaandaliwa katika mifumo hiyo, kwamba uchumi wetu uende mbele na kwamba tusiwe na nafasi, changamoto zote zinazotukabili tuweze kuzifanyia kazi ili zisiturudishe nyuma. Ndugu zangu washiriki wa mkutano huu, mkutano huu umekuja wakati ambapo nchi za ulimwengu zinapambana kujitoa kwenye janga lililotupata la COVID-19, na mkutano huu unafanyika wakati ambapo sekta za fedha ulimwenguni kote zinapambana au zinakumbana na kasi ya digitalization. Hiyo haina Kiswahili chake, kasi ya digitalization. Kwa hiyo nimefurahishwa na kuona kwamba mada hizi zitazungumzwa hapa kwenye uchumi huu, kwenye mkutano huu, lakini pia kuona kwamba waliposimamishwa resource persons, nimeona sura ambazo ziko very knowledgeable, lakini pia experienced kwenye kazi zao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba tutayajadili haya kwa undani wake na tuone jinsi tutakavyoweza kuyafanyia kazi na kufanya yanayotoka hapa tuyatumie kwenye sera zetu, sheria zetu na mipango yetu, ili tuweze zaidi kukuza uchumi wetu, lakini hasa masuala ya financial inclusion kwa watu wote ndani ya nchi yetu. Ndugu zangu wote tunajua kwamba janga la ukimwi, samahani, janga la COVID-19 ni janga la kiafya na kwamba athari zake ni kubwa sana, zimetandaa katika kila sekta, na tumeweza kushuhudia athari kubwa za kiuchumi zikitokea duniani. Na kwa hapa kwetu tumejitahidi kupambana na athari hizo na tumejitahidi kuzuia athari zisitupate kwa wingi na tusiingie kwenye mdororo mkubwa wa kiuchumi. Lakini hata hivyo, kama mnavyojua, uchumi wetu ulishuka Mpaka kufikia asilimia 4.8 kutoka 6.8 karibu 7 mwaka 2019, 18 19, lakini tulivyoingia 19 20, 20 21 janga likatupata tukavutwa chini. Sasa kuna sekta ambazo kama nilivyosema zimeathirika, lakini sekta ya utalii tuliathirika kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba mkutano huu utakwenda kuzungumzia hayo pia na kupata nafasi kubwa ya kuyazungumza kwa upana wake. Hivyo niliwahi kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Yeye naye amenithibitishia kwamba serikali ya Umoja wa Kitaifa inafanya kazi vizuri kutokana na misingi madhubuti au msingi madhubuti uliojengwa baina yake na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad. Ndio maana anafanya kazi vizuri. Ndugu zangu, hii ni tunu yetu. Kuundwa kwa taasisi hii, tunawashukuru sana kamati tendaji mliounda taasisi. Lakini hii taasisi sio ya kwenu, ni yetu. Ni yetu. Kwa hiyo taasisi hii haina mpambanuo wa chama wala eneo. Ni taasisi ya kumuenzi Maalim Seif, ni taasisi ya Zanzibar, ni ya Wazanzibari, na wote kwa pamoja tutachangia uendeshwaji wake. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mmekumbuka kufanya lamana, na ni mtindo mzuri kuenzi waasisi wetu, kuenzi viongozi wetu walioleta mchango mkubwa katika nchi zetu. Ni jambo jema. Kwa hiyo huu ni mfano mzuri, na niwaambie asanteni sana taasisi kwa haya mlioyafanya. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwakumbusha kwamba tumekutana hapa ili kumwenzi mzee wetu marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, na njia pekee na bora ya kumwenzi ni kuendeleza umoja na mshikamano kati yetu, kuhakikisha tunaendeleza siasa za maelewano. Kutofautiana kupo, lakini tuwe na ustaarabu katika kutofautiana, kwa sababu tuna vyama vya siasa vingi, kutofautiana kutakuwepo tu, lakini lengo, muono wetu, msingi wetu ni kwamba tuna wajibu wote kwa pamoja kuendeleza, kuitunza Zanzibar yetu. Na nasema hivi kwa sababu kuna changamoto kadhaa zinazotukabili ndani ya Zanzibar yetu.